Niaje wewe ni karao alafu unachukuana na bwana kama huyo?
Ni kama ameachilia. Si hata ulimpenda, si hata ulimpenda venye ako hivyo.
Bwana mchafu. Nilipenda nani?
Eh, wewe pia ulikuja ukampenda venye ako hivyo.
Nilipenda nani? Nilipenda. Ebu you know you are very stupid, unabeba ujinga na watu.
I don't care. You are the stupid one.
That's why hata upati hizo documents zako.
Itakuja. Si nimekwambia itajileta.
Sawa?
There is a way. Itakuja.
Na haina shida.
Na ndio nimekwambia chunga isikue kwa mkono yako, kwa sababu ni yule mtu alizoea kukaa jela.
Hiyo si shughuli yangu. That's not sijui.
Hata ashtuki, hata ukimwambia about daktari hata haelewi daktari anakuja kufanya nini, ama hata ashtuki.
Unajua daktari si daktari wa kuja kudunga sindano, si daktari wa kuja kupima mimba, si daktari wa kuja kunini.
Boni mi namuweka tu, nikitaka sekete naendea.
Director amesikia. Yeye akitaka kulimwa ni Boni.
Sitaki kitu ingine.
Lakini
Hiyo story ya sijui harusi nini, no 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 no.
wewe unachukua mabwana za wenyewe.
400,000 wachana na hii.
Wewe unaua watu.
400,000 wachana na hii story.
Unilipe 400,000 ya jana story.
Yes.
Unataka kunilipa?
Yeah.
Ngapi?
400K. Yes, joking.
Niitie nani, niitie Valiki akuja hapa nitolee ujamaa hapa. Najua kamera ni yangu, si vizuri ni kuharass kwa kazi yangu.
I've told you just take 800,000.
Wacha ni sina haja na pesa yako. Okay, hi guys. Hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate at this moment manze. Mimi na appreciate na wasalute kwa watu wote wenye mnakwanga hapa live chat. Let me start from Jacqueline Joel. Nimesema thank you Jacqueline Joel. Tuko na watu wengi. Tuko na watu kama mamake Maxwell. Tuko na watu kama Mbulwa. Tuko na watu wengi wanakuanga pale live chat. Siwezi mention wote. But kwenye jina imekumbuka ndo nimemention Vivi Mosh, Moyo. Moyo wherever you are. Win Karimi and any other wale wote mnakuanga live chat. This is the day yenye tuko tu hapa, nimeweza kuongea na the afande, that Diana, na leo tulikuwa tumebaki tuongee kidogo na Miriam, na this is the time tunataka tuongee na Miriam. Maybe pia mimi nimeweze kumuuliza maswali tujue wanajuana aje na Miriam, mbona anapingana hana documents ama mbona anasema hana documents. Another thing, wanajua aje na Boni na wanajuana aje na Liz, cause these things inaenda tu circle, inawarudia tu between the family Boni na the other one. So mimi nimesema thank you, karibu.
Asante.
Hadi salamu huwezi. Huwezi nisalimia madam.
Sitaki. Nimesalimia watu wengi before nikuje.
Watu wengi. So wewe na Diana mmemalizana aje?
Mimi sijamalizana na wewe mwanamke.
Mbona hamjamalizana na si mmeongeleshana?
Juu sijui penye hizo documents zake ziko, anakuja kuniuliza vitu za ujinga kwa nini?
Wewe uchukue documents ziko?
Actually mi hata mnaniwestia time. Yeah.
Kwani kiti imefanya aje tena? Okay, sawa, tuachane na kiti.
Ndio maana nakwambianga ukuje kwangu niko kitu.
Sasa kwako nikuje nifanye nini?
Nasikia venye, hebu rudia. Hebu rudia sauti.
Sasa mimi nirudie sawa, ni mimi nimefanya. Okay, madam, ningependa kuuliza who is Boni to you? Tuko tu mimi na wewe.
Boni ni mtu wangu.
Boni ni mtu wako aje?
Boni ni mtu wangu. Mimi
Starting from when? Maybe mimi utaniambia ukweli.
tumekalishana naye 3 years.
Wewe na Boni 3 years.
Si nishaikwambia nimekalishana na Boni 3 years.
Mmeishi na Boni?
Eh. 1 year nikaenda majuu nikarudi, this is my 2 years. Nimekaa huko.
Umekaa Kenya size for 2 years.
Oh.
So Boni mmejuana for the last 3 years.
Yeah.
Na mbona Diana akiwa hapa huwezi taka kusema ukweli?
Jua wacha tu tuendelee kumbeba ujinga venye anataka.
So wewe unabeba Diana ujinga ukijua unambeba ujinga, si ndio?
Yes, yes.
So Boni ni bwana yako ama ni chali yako ama ni boyfriend yako?
Boni ni chali yangu, Boni ni bwanangu, Boni ni baba mtoto wangu.
Ai. Wewe acha kunidanganya. Mko na mtoto na Boni?
Weka tu hapo. Kosa kuzaa na watu wanazaa huko nje.
Director. Uko na mtoto na Boni wewe?
By nyumba ni chafu kwa nini?
Wewe ulikuja kuona nyumba ni chafu ama ulikuja kufanya kitu kimekuleta hapa?
Niko na mtoto na Boni.
How old?
2 years.
Boy ama dem?
Boy.
Haya. So sasa Boni yako wapi?
Ako kwangu. Anakula na kunywa na anavaa vizuri actually.
You remember the last text tulisoma zilikuwa zinasema that wapatane Roysambu kwa BNB. Unakumbuka? So wewe ndio unajua kwenye Boni yako. Madam, be serious. Usikue pia mimi unanibeba ujinga.
Kwani I'm joking?
Kwani am I joking?
So wewe ndio uko na Boni?
Eh.
Aya, tuachane na hiyo, wewe Boni ni wako. Juzi mlikuwa mnaongea kuhusu mtoto mgani? Kama ningependa kuuliza tu.
Hiyo story ilikuwa tu ya upumbavu. Hakuna story.
Upumbavu aje na mlikuwa mmechat that Boni atume pesa.
Hakuna hapo story ya ukweli ya mtoto. Tulikuwa tu tunataka tu kumbeba ujinga venye anataka. Haya, shindeni hapo.
So hakuna mtoto mwenye mlikuwa
Hakuna.
Boni anafanyanga kazi gani?
Actually alikuwa anafanya kazi ya interior.
Mhm.
Kazi ikaisha.
Mhm.
So ikakuwa anaekwa na huyo madam before niende majuu.
Mhm. Mhm.
Cause venye nilikuwa huku sikuwa na do. So that's why I decided, cause kazi ya Boni imeisha, let me go there into huko UK.
Mhm. Mhm.
Nikafanya job one year, of which venye nilikuwa huko nilikuwa namtumia do.
Mhm. Mhm.
Sijui kama nilikuwa nalipa rent ama nilikuwa anasaidiana na huyo madam, sijui.
Mhm.
Yeah.
So wewe ulienda UK wakati Boni alipoteza kazi.
Yes.
Na pia Diana naye anasema amekaa na Boni wakati Boni alipoteza kazi. So you are trying to mean wakati wewe ulienda UK ndo alikuja akaanza kukaa kwa Diana.
Yeah.
Na inaweza ingiana. Okay, mimi na wakati ulienda UK ndo alikuja akaenda kuishi kwa.
Akaenda kwa
Wewe uliichukuliaje kama Boni alikuwa mtu wako?
very easy.
Uliichukuliaje? Ulichukulia tu very easy.
Yeah.
So wewe ulikuwa unajua Boni anaishi kwa mtu.
Yes. Juu sikuwa nataka ahanye sana.
Aenda aishi na mtu.
Yes. Nikwange najua ako kwa huyu mtu.
Ah, mkajuanaje na Liz, sister ya Diana?
Sister Dan, very long story. Yes.
Tuelezee hiyo long story ndo tunataka tusikize, si kwa ubaya. Mkajuanaje na Liz, sister yake Diana?
Huyo ni beshte yangu tu. Na mbona unaniuliza hizi maswali zote?
Unajua madam, mimi nakuuliza hizi maswali reason being sitaki kitu. Okay, I normally, okay, I'm always neutral to my clients.
Unanichokesha akili.
Siwezi kuchukia, siwezi chukia mwingine. Reason being, ukiona huyu madam anasema daktari, you never know what is going on. Umenielewa? Kesho usikuje kulia hapa ama kitu kikuhapenia hapa useme I wish I knew mungeniambia. And this is the only thing nimekuambia, we ubaki tuongeleshane. Umenielewa? Uende unaweza niambia ukweli, uniambie Kitoo, nimekuambia ukweli, mimi niko na documents iko hivi na hakuna cha daktari akuje. Cause how can you mchukue tu birth certificate ya mtoto wa wenyewe, mchukue title ya nyumba, mchukue na vitu zingine za kazi na vitu zingine.
Mi sina hizo documents, sina hizo, sikiza, sina hizo documents. Na sijui penye ziko. Mi msinisumbue akili ati documents. If I need my own nitazinunua.
Ehe.
Nitanunua shamba. Actually niko na shamba 6 sahi. So mkinisumbua na shamba kidogo kidogo sijui nini mnataka kunibeba hivyo. Na nibebe ufala pia mimi. Yeah. Hiyo karao, she is very cheap. Hata ana pesa.
Wewe uko na pesa.
Yeah. Mimi niko na do.
Unaweza tupia tu ka story mlijuanaje na Boni? Ka story tu.
Boni tulijuana naye tukienda klabu.
Mhm.
Of which nilikuwa na mabishto wangu, pia alikuwa na mabishto wake.
Mm.
There, tukiwa hapo klabu hakuwa na nini drinks.
Mhm.
So ikakuwa ni mimi niliita waiter, nikaambia waiter apate nini Boni kenye anataka.
Mm. Mhm.
So hapo ndio waiter alienda kuuliza Boni unataka nini?
Mm.
Akasema sijui alichukua Viceroy ama nini.
Mhm.
Alichukua Viceroy na hapo ndo nilitumana namba yangu.
Mm. Mhm.
Yeah.
Kati wewe na Boni nani alikatia mwingine?
Mimi.
Wewe ndio ulikatia Boni.
Yes.
Ukijua Boni yako na okay, so during that time ulikuwa unajua Boni yako na mtu ama hakuwa na mtu?
Hakuwa na mtu.
Hakuwa na mtu. Ulijua hana mtu.
Yes. Yes.
So na hizi text zilipatikana kwa simu zikisema you have been hired uende umalize Boni kupitia sister yake. Yaani sister yake ndiye amekutuma.
Mi sijui story kama hizo.
Mhm.
Yeah. Mi sijui story kama hizo.
Ujue story kama hizo haja na text zilipatikana zako wewe na Liz, eh?
Kwa sijui penye hizo text zimetoka, sijui totally sijui.
Mm.
Yeah.
Ujui?
Sijui totally.
Na Liz mlijuana aje?
Na unanisumbua akili.
Si tunakusumbua. Liz mlijuana aje?
Liz ni beshte yangu tu.
Mlijuana aje? Kwa sababu Liz ni sister yake Diana.
Liz, yes.
Na wewe unajuana na bwana ya Diana.
Lizi ye kazi yake ni kuwa na masponyo, hapo ndo tulijuana tu.
Umenielewa? So wewe una dealing na masponyo, kazi yako ni kudeal na masponyo na kukatia watu.
Yes. Ma sponsors. Yes.
Uko na mzee? Kando na sana Boni. Uko na mzee?
Sina.
Una plani, unatamani kuoleka?
Niko na sina mzee, niko na wazee.
Na una plani kuoleka. So, sasa hata ukiwa na Boni si eti unampenda, si ndio?
Si plan.
Juu uko na watu wengine.
Yeah. Eh.
So unamfanyia nini?
Boni mi namuweka tu, nikitaka sekete naendea.
Director amesikia. Yeye akitaka kulimwa ni Boni.
Sina kitu ingine.
Lakini
Hiyo story ya sijui harusi nini, no, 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 no goes on.
hey, so mimi sitaki tuongeza na maybe uko na kitu yenye unaweza ongea kwa hii kamera, maybe uambie Diana, unaweza mwambia, just look at the camera, uambie Diana kitu.
Eh, unanipea simu inakaaje? Hii ni simu gani?
Yako inakaa aje? Haya, ambie Diana kitu.
You're very foolish woman. Kwanza hebu fikiria kenye unafanya. Kwanza hebu lisha Boni. 'Cause Boni sahii penye yako anavaa vizuri, anakula na anakunywa. Nikikuachia mwanaume si ati sikuwa najua kenye nafanya. I was knowing. So think twice before you do something. Think twice.
I think twice before she do something.
Yes.
My people, mimi nashindwa kuongea hapa, reason being nyinyi wenyewe mnajisikilizia venye
Na ukitaka cha mvunguni sharti wanainama.
Sasa hiyo msemo inamaanisha nini?
Usijali.
So madam, we are trying to deny. We hujui kitu yoyote kinaendelea.
Sijui stories zozote mimi zenye mnaongelea hapa, sijui, I don't know. Yeah.
Hii mambo yenu ni magumu. Hii mambo yenu ni magumu. Hii mambo ni magumu sana. So madam, if I may ask, story ya MCA.
Yo, umalizi.
Story ya MCA.
Umalizi.
Juu mimi nimekuwa na place nyingine. Na mimi nimekujua kama we mimi na sikiza, si ati nakufanyia interview.
Umalizi. Bado hujamaliza hii interview. Unanilipa kwa hii interview.
I'm not an interviewer. Umenisikiza madam? I'm not an interviewer, but I'm here just to rectify where is necessary in the family.
Wewe ni karau.
Naweza kuwa si, mimi si karau,
Kwa hii story yote unafaidika na nini?
nafaidika na kila mtu kupata haki yake.
Yo, you're very dull.
Hata kama haki yako ni kuwa wewe uko na hizo documents na
You're very dull. Yaani tafuta tu kitu ingine ya kufanya, achana na hii story tu. We, cameraman, unaitwa nani? Unalipwa how much? Namlipanga how much?
Mbona umekuja kuuliza maswali kama hiyo kwa ofisi yangu surely?
Ni wewe nauliza. Namlipanga how much?
Mbona una madam, acha madharau, nakwambia tu.
Akwe wangu nitakuwa na muofa wa 400,000 itakutosha.
Sasa wewe unaringa hapa. Sikiza madam. Madam, unaringa uko na kazi na unapatikana kwa wenyewe. Si ungechukua Boni umweke kwako basi.
Yo, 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 man.
Wacha kuringa na unapatikana. Nyinyi watu mnasema.
Wewe unaniambia nini naona ofisi wewe?
Sikiza, madam, sikwambi kwa haya.
Kwanza usiwahi niita hapa kwa hii nyumba.
Kwa hapa kwenye umekaa wapi?
Nyumba ya hii ni nyumba of course.
Beta mimi niko hapa kwako, sisi tunajua kwako ni wapi.
Angalia venye kuchafu. Usiwahi niita.
Si ati mimi nakuongelesha vibaya, lakini madam sikiza.
Mi kwanza mi Miriam, yo, jina yangu Miriam. It's very expensive, man. Hey.
Madam, mimi nimeshindwa hata kuongea na wewe, reason being you are hata hujui tunaongelea kuhusu nini hapa.
Hata sitaki kujua by the way, because you're wasting a lot of time here.
I'm not. Mimi najaribu we clarify these things once and for all. Wewe unachukua mabwana za wenyewe.
400,000 wachana na hii.
Wewe unaua watu.
400,000 wachana na hii story.
Unilipe 400,000 tena story.
Yes.
Unataka kunilipa?
Yeah.
Ngapi?
400K.
Uko nazo?
Yeah.
Ziko wapi?
Si nitakulipa. Ziko hapa.
Hebu kama ziko niweke. Niachane na hii story, hata si record. Weka hata si record.
Ebu nisaidie na simu yangu hapo.
Weka.
Nisaidie na simu yangu. So niita hapa.
Mpe simu nani? Mpe simu. Mpe simu. But madam, you are not doing good. Mimi sitaki pesa yako. Acha nikwambie tu.
Hii pesa yako ya malaana hii sitaki.
500,000. 500,000.
Sawa?
I'm offering you 500,000.
Mara huku umefanya kile. Mara umekuja huku umefanya kingine.
500,000. Yo, 500,000.
Sitaki pesa yako tafadhali.
Take it or leave it.
Yeah, I leave it na upload video, sawa?
Do I care?
I leave it na upload video.
Do I care?
Mimi Kenya najua unataka kunionga ndo mimi nisi upload hii video.
Do I care? Do I care?
But remember one thing. Kenye what wanasemangaje? What goes around just comes around.
800,000. 800,000.
So sitaki, sina haja na pesa yako. Mimi si kwenye unatoa pesa yako, sawa? Sitaki mapesa zako za laana. Kama unaona hatusaidiani, sikiza.
Hiyo pesa yenye na kuofa.
Madam, sikiza. Kama unaona unaongea.
Unasema unafanyanga mdosi wako kazi. Ebu zoom Kenya ametandika hapa. Ebu zoom vizuri, zoom.
Madam, nikwambie tu kweli. Mimi nitakwambia tu toka hapa uende tupatane kwa daktari.
No, ebu zoom, zoom hii kiti na hii kiti ingine uniambie different ni gani? Na unasema unalipwa.
Madam, nisikize. Sikiza madam.
Unalipwa nini?
Madam, sikiza.
Shilingi 2.
Kama unaona hivyo, mimi nitakwambia tu toka uende na daktari akikuja tupatane kwa daktari.
Yo, naweza
Sawa?
kununulia kiti.
Sina haja na kununulia vitu zako, sawa?
Take 800,000.
Kile kenye niko nacho kinanitosha, sawa? And I'm proud of it. Hey, I'm just proud of it. So sitaki uanze kuniambia hapa ati wewe sijui nini. Wewe ukiona tusaidiani toka tu uende. Sawa? Mimi nakuongelesha kwa heshima, unaanza madharau na vitu zako.
Na nimekwambia stoki.
Toka tu uende.
Nimekwambia stoki.
Toka tu uende.
Nimekwambia stoki.
Nitakuitia tu watu na tutakutoa tu hapa.
Aita. Stoki.
Hebu toka uende.
Sitoki.
Toka uende, kama nikutana kwa daktari, tukutane kwa daktari siku yenye.
Toki.
Na niitie huyo jamaa, niitie nani akuja hapa. Niitie Valiki akuja hapa nitolee huyu mtu hapa.
Kunywa maji yangu.
Niitie Valiki akuja atoe mtu hapa. Kitu spendi madharau. Na kuheshimu na kuongelesha vizuri, unaongea na madharau. Kwani wewe ni nani?
Nimekwambia stoki.
Niitie nani, niitie Valiki akuja hapa nitolee huyu jamaa hapa. Najua kamera ni yangu, si vizuri ni kuharass kwa kazi yangu.
I've told you just take 800,000.
Wacha ni sina haja na pesa yako. Nimekwambia nataka pesa yako. Niitie Valiki atoe huyu mtu hapa. Mharakishe. Hata mnakwambia wewe usikii. Nimekuuliza kwa heshima. Nani nitolee huyu mtu hapa?
Eh?
Nitolee huyu mtu hapa.
Huyu ndo unanitia cheki sweta yenye amevaa jacket ni hood.
Nitolee huyu mwanamke hapa, nimtolee hapa.
Kuna nini Kito?
Ni nini
Huyu mtoe tu hapa.
Kwa nini? Amefanya nini Kito?
Ako na madharau sana huyu.
anataka
Hebu mtoe tu hapa aende. Juzi mimi tutakosana tu na yeye hapa, tumtoe tu hapa.
toka hapo wewe
Mtoe tu hapa aende.
Na kuofa 800.
Ya nini?
ya kufanya 800 ya nini?
Achana na hii kazi.
Yeah?
800.
Achana na hii kazi.
800 what? 800 bob.
800K.
Hebu mtoe hapa nani? Nakwambia tu mtoe hapa.
Wait a minute. Fanya mchezo tunapigwa. Sasa nichukue.
Hebu nani? Bali kimtoe hapa. Mimi ndo nimesema mtoe tu aende. Sitaki madharau ndogo ndogo hapa.
Amka uende.
Chukua nini zako uende. Tukutane tu kwa daktari.
Ni nini ingine amekuwa nayo?
Ni simu tu yake, achukue tu simu aende.
Hebu chukua simu yake mkopa tuende. Twende.
M-Kopa.
Anaringa, unaringa na
Twende.
Simu yako ni ya kukopa.
si eti kuna kitu ya maana hapa.
Hiyo simu ni ya kukopa.
Hebu toka.
Madamu amka tuende.
Excuse.
Wewe unakuja huku unakuja sasa kuanza kuleta madharau hapa. Hebu mtoe tu aende.
Madamu amka tuende.
Hebu tu amka.
Amka uende.
Hey,
Sasa unanimwagia maji ya nini tafadhali?
Mpeleke nje.
mpeleke nje.
Mpeleke na huko.
Hebu mtoe aende huko nje. Madharau ni ya nini? Hebu mwambie tu aende.
Hilo tulia. Achana na yeye.
Acha aende. Ameenda.
Madharau nini anakuja kunifanyisha hapa? Madharau ni za nini? Sasa nimwagia maji ati kumuuliza ukweli. Alafu anasema eti Boni ni bwana yake tu, ako na mtoto na Boni.
But boy bwana.
That is why nakumbuka hiyo siku alisema ati nini? Ati Boni alimpea zawadi kwa Mother's Day. Utapeanaje mtu Mother's Day mwenye hujazaa naye?
Huyo ni snitch anaibia watu mabwana huyo.
Sasa hana mimba tena ya matwins.
Ja.
Sasa nimwagia maji ya nini? Unajua kumwagia mtu maji ni madharau ingine haijawahi fanyika hapa.
Kaa chini, achana naye. Wewe tumempeleka huko.
Sasa hizi ni gani walai?
Oh. Hebu kuna kitambaa hapo hivyo kidogo. Kuna kitambaa.
Sawa.
Utajipanguza na hii. Ha?
My people, sina ubaya na nyinyi. Acha tukutane tu next time.
Pole, pole Kito.
Bye bye. Kata tu, kata tu.
Sasa iko sawa Kito?
Kata tu. Bye bye.